Hawezi fanya jambo lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
watumishi wake Naam. Kwa hivyo Mungu hawezi fanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake, siri yake. Sasa tumuulize Yesu kwa habari za kifo chako na kufufuka kwako, nani manabii wepi ambao wanajua wanasemaje? Kitabu cha Luka Injili 24 aya yake 44.
24:44.
Yaani mtu akitoka tu Uislamu ni vita kati ya Uislamu na Ukristo.
Wameshasikia.
Mungu wao anapiganiwa na upanga huyo. Hawezi kuhubiria mtu, ni lazima ni upanga hawa.
Wamesikia mwalimu, achana nao.
Haya, endelea.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa
Naam. Safi. Aha. Naam. Ya kwamba Yesu anasema lazima yatimizwe yote aliyoandikiwa
katika Taurati ya Musa
katika Taurati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi.
Kwa hivyo kwanza tuangalie Taurati ya Musa inasemaje kuhusu kifo cha Yesu. Mwalimu upo?
Niko
Hesabu 21:8.
21:8, kitabu ni cha Hesabu.
Safi.
Biblia inasema hivi
Inasemaje?
21:8, imefika mahali hapo.
Hesabu 21:8.
Inasema hivi katika 21:8, kitabu ni cha Hesabu.
Safiri.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitizamapo ataishi.
Naam. Safi. Aha. Aha. Huyo ni Musa anasema. Sasa tuulize nini Biblia? Haya maneno au utabiri ulikuwa unalenga nani? Safiri katika kitabu Yohana Injili 3 yake ya 14.
3:14, kitabu ni cha Yohana Injili.
Safi.
Inasema hivi, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Nasemaje? Naam. Kwa hivyo Musa kuweka nyoka vile alinua nyoka jangwani ilikuwa ni utabiri wa Yesu Kristo kuwekwa kutundikwa juu ya msalaba. Sasa ametuambia tuulize nini na Zaburi. Tuandike katika kitabu cha Zaburi 22 yake ya kwanza, na zikibaki dakika 5 naomba mwalimu onijulishe.
22:1
22 yake ya kwanza, Zaburi Injili.
Inasema hivi katika kitabu cha Zaburi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Safi. Aha, hapo Daudi amesema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini ukichunguza katika lifetime ya Nabii Daudi hakuna mahali ambapo alibanwa akatamka maneno haya, lakini yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanalenga nani? Mathayo Injili 27 aya yake 46.
27:46.
Safi safi.
Biblia inasema hivi inasema hivi, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Naam. Na kama saa 9 Aha. Eloi, Eloi, Ay, naam. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeacha? Kweli hata yale maneno ambayo yako katika kitabu cha Zaburi yalikuwa bado yanalenga Yesu Kristo. Sasa tukaambiwa hata manabii, tuulize nabii mmoja hapo nitoke twende kwingine. Isaya 53 yake ya 12.
53:12 Inasema hivi katika 53:12, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanywa nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Safi. Aha. Kwa hiyo aha. Safi. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi.
Walakini Kwa hivyo alihesabiwa, yani alihesabiwa na wale ambao wakosao, na bado akachukua dhambi za watu wengine.
Sasa tunauliza Biblia, huyu ambao alisulubisha ama anahesabiwa pamoja na wakosao ni nani? Tusafiri mwalimu wangu katika kitabu cha Luka Injili 22 aya yake ya 37.
22:37.
Luka Injili.
Kitabu ni cha Luka.
Safi.
Biblia inasema hivi: kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu,
Naam. Aha. Safi. Ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu aha.
kwa sababu yanipasayo yanayo mwisho wake.
Safi. Kwa hivyo Yesu ndiye alifanyaje? Aliyehesabiwa pamoja na wahalifu ama wakosao, na bado Yesu huyo huyo ndiyo anayebeba dhambi za watu wengine. Kwa sababu gani? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 3.
15 aya ya 3.
Safi.
Kitabu ni cha Wakorintho Inasema hivi,
wa kwanza. Yaani mtu atakuja hapa akose hoja, ataanza oh, au walikuwa Waislamu, oh, hapa tunataka hoja. Safiri.
Tumewazoea wana jipya.
Tunataka hoja hapa, malalamishi kotini.
Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Yes. Safi. Naam. Ya kuwa Kristo Yesu Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu,
kama yanenavyo maandiko, yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko.
kama safi, ya kuwa alizikwa, safi, kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo Yesu ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ndio maana leo tunahubiri kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaendelea kuuliza, tutachunguza sana Biblia, kwa Qur'ani itaguza kidogo, kwa sababu hao mabwana wanadai ya kuwa Yesu hakufa, lakini hakuna andiko hata moja ndani ya vitabu vyote, aidha Qur'ani ama Biblia, ambayo inayosema Yesu hakufa. Andiko ambayo anaweza kuja hapa ababaishe na Wakristo wengine ni hapa. Wacha tupite hapo kwanza. 4 aya ya 157 Qur'ani.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Qur'ani inasema kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kuwa ni Nabii Isa.
hawakumuua, lakini bali Safi.
Na kwa hakika wale waliohtalifiana katika hakika hiyo,
Kwa hakika hapo mwisho anasema kwa hakika hawakumuua kabisa. Kwa hivyo wanasema wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Haya ni maneno naweza kubaliana nayo kwa kipengele fulani, alafu kwengine nikatai. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mayahudi ambao walikuwa kwa wakati wa Yesu Kristo walienda walikuwa wakati wa Muhammad walienda kwake wakamwambia, tutakuua kama vile tulivyoua na nini Yesu. Na hao kwa kweli hawakumuua. Hawa Mayahudi hawa kwa kweli hawakumuua, lakini hoja yetu, je, Yesu alikufa? Mwalimu, wacha tuchunguze maandiko.
niko
Mathayo Injili 16 aya yake 21.
16:21, kitabu ni cha Mathayo.
Safi. Wacha sisi tutoe maandiko, yeye akuja hapa alalamike.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makohani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Safi. Naam. Safi. Na siku ya tatu Na siku ya tatu kufufuka.
Petro akamchukua.
Kwa hivyo Yesu ameshatabiri ya kwamba atakufa na baadaye atafufuka. Dakika 5 zimesalia. Wacha tuulize, wakati je, haya maneno Yesu ambaye alisema yalitimia? Na sijui tuanzie Qur'ani ama tuanzie Biblia kwanza hapa kwa hizi dakika 5. Wacha tuende kwa Qur'ani kwanza. Qur'ani 19 aya ya 33.
Inasema, amani iko juu yangu
Wanasema Waislamu wanaamini ya kwamba muujiza ambao Yesu alifanya wa kwanza kabisa ni kuongea akiwa mtoto. Alisemaje?
Amani iko juu yangu,
Sema amani iko juu yangu,
siku nitakayozaliwa, siku nitakayokufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai tena.
siku nitakayozaliwa na siku nitakayokufa, Na siku nitakayofufuliwa niwe kuwa hai tena. Kwa hivyo Yesu hapo kwa Qur'ani anasema amani iko juu yangu siku aliyozaliwa, past tense, na siku atakaye kufa, kwa sababu alikuwa bado hajakufa, akasema na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kwa wafu. Tuulize kama maneno yalitimia ndani ya Qur'ani. Kwanza tuende katika Qur'ani Sura Maida 5:117. Farsi.
5:117.
Naam.
Inasema hivi.
Nasemaje?
Katika 5:117 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Nimefika mahali hapo.
Safiri. Nasemaje?
Inasema hivi.
Aha.
5:117.
17.
Haya, nimefika. Inasema, sikuambia lolote, ile ulioniamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi,
Aha. Sikuambia lolote Aha. Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Na mimi nilikuwa shahidi juu yao
Na mimi Yesu anasema, anaambia Allah, na mimi nilikuwa shahidi juu yao
nilipokuwa nao, na uliponifisha, na uliponifisha, na uliponifisha.
na ulipo na ulipo Basi, kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Allah mwenyewe ndiye aliyemfisha Yesu. Ndio maana Wayahudi wanaambiwa hawakumuua wala hawakumsulubu. Ni kweli, kwa mujibu wa Qur'ani Allah mwenyewe kamuua Yesu. Kwa sababu gani? 3:54, tuanzie hapo. 3:54.
Inasema, na makafiri walipanga mpango,
Makafiri walipanga mpango
na Mwenyezi Mungu akapanga mpango,
na Allah akapanga mpango, na Allah
Mwenyezi Mungu ndiye mbora katika wenye kupanga.
Ndiye mbora katika wenye kupanga. Kwa hivyo makafiri walipanga, Mayahudi walipanga kumuua Yesu na Allah akapanga, lakini ya makafiri haikufaulu, ya Allah ndiyo ilifaulu. Kwa sababu gani? Ndio mbora kupanga. Sasa tumuulize, je, wewe ndio ulimuua Yesu ama makafiri hawa ndio walimuua? 3:55.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, Ewe Isa, mimi nitakufisha,
Alisemaje? Ewe Isa, inni mutawafika warafiuka ilayya,
nitakunyanyua kwangu, na nitakutakasa,
Kwa hivyo Mungu anasema nitakufisha kwanza na nitakufanyaje?
na nitakunyanyua kwangu.
Waislamu wote wanaamini kwamba Yesu saa hii ako juu, lakini wanasema alienda mzima mzima. Wanasoma Qur'an upside down, kwa sababu Qur'an inaanzia nitakufisha, nitakunyanyua kwangu. Tunaendelea kuuliza Qur'ani. Kwanza hao Waislamu wanapokataa kifo cha Yesu Kristo, nini ambao wanadanganya tu watu? Twende katika Qur'an sura Al-Anbiya 16, Qur'an 16 aya ya 25.
16:25.
Tusafiri.
Inasema hivi,
Kwa Biblia maandiko yamejaa Yesu alikufa na akafufuka, na tukiamua kutoa yote yatajaa. Twende vitu.
Wanapoteza watu hivi
Hao Waislamu wanapoteza watu hivi
ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili
ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama.
siku ya Kiyama, Na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kuwa na ilmu, hao wanawapoteza.
Hao wanapoteza tu watu ya kwamba wabebe mizigo yao wenyewe. Nani anayefaa kubeba mizigo? Mathayo 11 aya ya 28.
Njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Safi. Naam. Nami nitafanyaje?
Nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Sasa tunaendelea kuuliza Qur'ani. Hivi Yesu, tuamini kwa kweli Yesu alikufa na akafufuka kwa kauli ya Qur'ani?
Twende katika kitabu cha Qur'ani 3:183.
3:183.
Tuanzie hapo.
Inasema hivi, katika 3:183.
Nasemaje? Naam.
Inasema,
Nasemaje? Haraka haraka.
Nimefika. Inasema wale waliosema Mwenyezi Mungu tuahidi ya kwamba
Naam. Naam.
tusiamini mitume yoyote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Safi.
Sema waliwafikieni mitume kabla yangu,
Waliwafikia mitume kabla yangu kwa hoja zilizo wazi, na kwa haya
kwa hoja zilizo wazi, na kwa haya mnayosema, basi mbona mliwaua?
Kwa hivyo wale mitume ambao walikuwa na hoja zilizo wazi wazi.
zilizo
Tuulize Yesu kama alipewa hoja zilizo wazi. Oh, muda msalia. Kwa hivyo tutapatana baadaye. Na anashukuru sana mwalimu kwanza.
Haya, nashukuru kwa mada. Mwalimu wa kwanza ameshapeleka dakika zake 20. Naomba mwalimu wa upande wa pili dakika zako 20. Bwana Koechi anajiandaa pale, naye pia aweze kusimamisha mada. Haya, karibu. Sanitizer hakuna hapo.
1 2.
Sema ndio nakumbuka sanitizer. Kweli unauma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kwa Uislamu, basi ningependa kusema amani Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa natumai pengine somo la siku ya leo ni kuhusu msalaba, lakini nilipokuwa kwenye gari nimesikia huyu bwana akilalamika ya kuwa na kanzu nyingi sana. Hizo kanzu ningependa tuzione, ingekuwa ni muhimu sana. Kwa hivyo nagusia habari zake pengine baadaye kidogo, lakini wacha niingie katika mada. Kwanza kabisa nimejaribu kunukuu aya alizozitumia katika somo la msalaba. Ametumia aya zaidi ya 25, lakini hakuna aya moja iliyothibitisha kwamba Yesu kafa kwa ajili ya dhambi zake. Amekimbia akakimbia kwenye kitabu cha Qur'ani. Kwanza kabisa nimesikitika kwa maana kuna aya ya Qur'ani Yesu aliposema, na amani kwa juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Sasa andiko linasemaje kwanza? Hebu kwenda kwenye Qur'ani 19 aya 33.
Qur'ani 19 aya 33 inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa.
Sasa walisema siku nitakayozaliwa, yaani aya, mnaposoma aya jaribu kuangalia msomaji alipokuwa pale. Mimi nilikuwa namsikia pale kwenye gari, anasema amani kwa juu yangu siku niliyozaliwa. Mrudia.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa,
Si siku nitakayozaliwa, siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa,
amekufa ama siku atakayokufa?
Atakayokufa.
Kumbe bado.
Bado.
Na hii Qur'an tunayosoma sasa hivi, kumbe Yesu anasema na siku atakayo maliza,
kufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai,
na siku atakayofufuliwa kuwa hai. Hayo yote bado maandiko yameelezea siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai, si siku niliyofufuliwa kuwa hai. Kwa hiyo kidogo naona wamepinda mambo hapo habari. Alafu jambo moja, aya wamependa kutumia sana katika Wakorintho wa kwanza 1:18, wametumia sana aya hii wakifikiri pengine aya hii iko upande wao, lakini andiko linasemaje? Hebu teremka.
Wakorintho wa kwanza 1:18.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Wakorintho wa kwanza 1:18.
Nakupata.
Kabisa, vizuri kabisa.
Ndiyo.
Nafika saa hii tu. Inasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa, tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Bali kwetu sisi na za nani? Bali kwetu sisi tunaokolewa na msalaba au tunaokolewa na Nguvu za Mungu?
Nguvu ya Mungu.
Oh, sio msalaba.
Hamna kitu kama msalaba.
Jamani, andiko msome vizuri. Na si, andiko liko wazi kabisa. Kwa hivyo Waislamu tumesimama na habari ya kwamba Yesu Nabii Isa alayhi salam hakufa. Ndio mimi nikasema aya alizotumia huyo bwana ni aya nyingi sana. Lakini katika hali ukiona aya hii wanasema soma Farsi, soma fulani. Lakini hebu soma Farsi Qur'ani 3:55. Mwenyezi Mungu anasemaje?
3:55.
Unajua Muislamu akianza kutoa mada wanatuma wale vijana wasiokuwa na akili kidogo waanze kuleta fujo. Bwana, wakati mwalimu wa Kikristo akitoa mada alikuwa ametulia huyo bwana. Kwani hiyo jini najua Muislamu akitoa mada. Hebu teremka.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
hawatakuwa hao maadui,
hawatakuwa hao maadui. Teremka.
na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru,
Ndiyo. Nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliofanyaje?
Waliokufuru.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu anasema hawatafanyaje?
Hawatamuua, hawatamdhuru.
Hawatamua hao maadui. Sasa wakasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango zaidi. Qur'ani 3:50. Hebu teremka.
Qur'ani 3:50.
Hebu sikiza vioja mahakamani. Teremka.
3:50 Qur'ani. Na nitakuwa msadikishaji.
3:50 Qur'ani.
Ndio hiyo nasoma 3:50.
Hebu rudia. Nenda hapo kwenye 3:50.
Inasema na nitakuwa msadikishaji wa yale waliokuwa kabla yangu.
Yaani Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua hila.
Mwenyezi Mungu ni mbora kupindua hila za Mayahudi.
3:55 hapo. 54 hadi 55 nakumbuka.
Inasema na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Ndio. Na Mwenyezi Mungu hakuna mwalimu yote atakuja hapa anajiita profession, pengine atakosea aya kwa namba moja au namba mbili. Sasa mwalimu wa Kiislamu akikosea aya moja kwa namba, watu wengine wanacheka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajua kuna kitu kimoja naelezea baadaye, kitu twende na Mwenyezi Mungu akafanyaje?
Na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao. Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wa baya.
Ndio. Na Mwenyezi Mungu akapindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua hila. Ni hila gani Mwenyezi Mungu alizopindua? Zaburi 26. Ni hila gani ambayo kwamba Mungu alizipindua hila hizo? Hebu tusome maandiko.
Zaburi 26.
Ndio.
Zaburi 20 mstari wake wa 6.
Ndio.
Inasema hivi. Zaburi 26.
Ndio.
Zaburi 26.
Teremka mwanangu.
Nishafika.
Sasa hebu tuangalie ni hila gani Mungu ni mbora wa kupindua hila, ni hila gani? Teremka.
Sasa najua kwa kuwa Bwana
Sasa najua ya kuwa Bwana
ameokoa Masihi.
Bwana alimuokoa nani?
Masihi.
Kumbe Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua. Kumbe Mwenyezi Mungu alimuinua, Mwenyezi Mungu alimuokoa nani?
Masihi wake.
Ala, kumbe kiwa Mungu alimuokoa Masihi, Mungu angependa Yesu aweze kufa. Qur'an 4:157. Maandiko yanasemaje?
Qur'ani 4:157.
Ametoa aya nyingi lakini aya zake naziona hazina kazi, hazina msingi. Hebu teremka.
Inasema hivi 4:157.
Ndio.
Qur'ani takatifu.
Inasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemwona Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
Ndio. Nani? Tulia. Kwanza kabisa andiko la Qur'ani imeelezea, na ndio wakawa wanasoma hapa Qur'ani kila wakati. Mwenyezi Mungu anasema, anarudia andiko anasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumua wala hawakumsulubu, walimbabaishia mtu mwingine Nabii Isa.
Ndio. Ndio. Wala bali wakamdhani Maliza.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Ndio. Maliza.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Ndio. Maliza. Teremka chini. Maliza. Na kwa yakini jamani, hawakumua. Sasa mimi nashangaa Wakristo wanapoona kuna aya zilizosema ya kwamba Mwenyezi Mungu yani hawakumuua, wanasema kweli wanadamu hawakumuua Yesu, lakini aliyemuua Yesu ni Mungu. Sasa jamani, Mungu alimchukua Yesu akamtundika juu ya msalaba, hii si msiba? Yaani wanasema ya kwamba Yesu kauawa na Mungu, si wanadamu kamuua. Sasa mimi nashangaa tunamuona Yesu msalabani, aliyempandisha Yesu msalabani kwa imani yenu, si imani yetu. Kwa imani yenu tunamuona Yesu msalabani. Aliyempandisha msalabani Je, ni Mungu ama ni wanadamu? Kwa maana mnasema hawakumuua. Wanakubaliana na Qur'ani ya kwamba Yesu wanadamu hawakumuua, lakini aliyemuua ni Mungu. Sasa msiba kabisa, yaani jambo ambalo kwamba haliingii kwenye akili. Ndio unaona kuwa Muislamu ni neema. Unaona kuwa Muislamu ni neema kabisa. Je, kwa nini Waislamu wanapinga kifo cha Yesu ama wanapinga Yesu kufa msalabani? Ndio jambo ambalo kwamba la msingi. Kwa maana kwanza Mwenyezi Mungu anasemaje? 21 22 Taurati.
21 22 Kumbukumbu la Taurati.
Ndio. Ikibaki dakika 5 najulishwa mapema ili nizungumzie mambo muhimu. Teremka.
21.
21 21 22 Kumbukumbu la Taurati.
Nimefika mwalimu, inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, naye mtu yule akauawa,
akauawa, na ukamtundika juu ya mti,
nawe mtu yule ukamtundika juu ya mti.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? Amefanyaje? Ala, kumbe yeyote ambaye kwamba atatundikwa juu ya mti, yani bimaana msalaba, mtu yule ana salama kwa Mungu, mtu yule amelaaniwa na Mungu. Yani kumaanisha mtu yeyote aliyetundikwa juu ya msalaba, basi mtu yule ana laana za Mungu. Sasa Waislamu wakaona kwanza Nabii Isa Mwenyezi Mungu amemuita gulaman zakia, mwana mtakatifu. Sasa huyu mwana mtakatifu ambaye kwamba anaheshima duniani na akhera, tena pia vile vile Mwenyezi Mungu ampe kifo cha laana, amtundike juu ya msalaba katika hali ya laana. Jamani, jambo kama hilo sisi Waislamu tukajitoa, lakini Wakristo wakajiunga pamoja na mtume wao Paulo, kwa maana mtume wa Wakristo sio Yesu, mtume wa Wakristo ni Paulo. Wakaungana na Paulo katika jambo hili la kusema kwamba Yesu kafa. Mwalimu inabidi achukue kitabu kidogo, ufunike sio kamera, sio 3:13 Galatia inasemaje? Wakristo walikubaliana kwa jambo hili la Yesu kwa msalabani, wa Yesu kabeba laana. Galatia 3 mstari wa 13. Teremka.
Wagalatia 3:13. Inasema hivi 3:13 Wagalatia.
Ndiyo.
Inasema Wagalatia 3 nimeshafika.
Umefika? Ndiyo.
3:13. Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Ndiyo. Sasa Paulo pamoja na Wakristo waliokubaliana na kifo cha Yesu msalabani wanaripoti wakisema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Maliza.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa Kristo alilaaniwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Yaani wewe una baraka, Kristo alaaniwe. Teremka.
Maana inasema
Ndiyo.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwaje? Ndiyo. Amelaaniwa kila mtu, na Yesu ni mtu. Amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Kwa hivyo huyu aliyemo msalabani Yesu wenu sio Yesu wa Waislamu, hapana. Yesu wenu ana laana na siku ya mwisho jikoni. Kwa maana jamani, sasa hivi mzinifu akizini, Jumapili anakwenda kanisani anasema Yesu alibeba. Mwizi akiiba, Jumapili akienda kanisani anasema Yesu alibeba. Jamani, ni msiba. Yaani Yesu amekuwa roli ya manispaa kukusanya takataka zote azibebe yeye. Huo ni msiba. Na ndio maana Yesu akasema, maandiko akasemaje? Galatia 5:6. Tunaanza pale taratibu taratibu tu.
Wagalatia 5:6.
Nimeona aya alizozitoa mwalimu huyu ni mwanafunzi alafu bado hajaweza kujikimu. Kwa maana kwa mfano leo Dasha akifa, Dasha akakufa, pengine huyu bwana atahangaika sana. Arudi msikitini, msikiti tutamfukuza. Teremka.
Wagalatia 5:6.
Inasemaje?
Maana katika Kristo Yesu.
6:5.
6:5.
Ndio.
Inasema hivi 6:5. Maana kila mtu achukua furushi lake mwenyewe
Kwa maana kila mtu atachukua furushi lake. Na hao kanisani wimbo akisema, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho, siku hiyo ikifika.
mwenyewe
Kwa hivyo siku ikifika, kila mtu atachukua mzigo wake Sasa jamani, mzigo gani aliobeba Yesu na mzigo gani ambao kwamba utabeba mwenyewe?
mwenyewe.
Kwa hiyo utajaza mwenyewe. Kwa hiyo maandiko yako wazi ya kwamba huyu Yesu hakufa msalabani, na ndiposa Yesu anasemaje 7:33 Yohana.
7:33 Yohana.
Na kama alivyotangaza Yusufu kwamba hatuna chuki, hatuna chuki sijui na wahubiri wa Kikristo, hatuna chuki, lakini tuna chuki na watu ambao kwamba wanachezea dini ya Mungu, watu ambao kwamba leo njaa ndio inawapeleka. Mtu akisikia njaa anasema acha nende msikitini nidanganyane ya kwamba mimi nataka kusilimu, nataka kuwa Muislamu, ili apate hela kidogo angalau jikimu haja. Kama mambo yanakwenda mbaya, anakwenda kanisani, anadanganya kanisani, jamani, mimi nataka kuokoka, nataka kumfuata Yesu.
Kuna wahubiri wawili wa Kikristo ambao kwamba imani zao hata mimi na shaka na wao kuwa katika Kristo. Kwa kuisha akarudi kwa Uislamu, akarudi kwa Uislamu. Sasa kidogo kuona Uislamu nao pia vile vile, sio tunakuja kwa Uislamu tukupe pesa, sio tunakuja kwa Uislamu tukupembeleze. Uislamu si dini ya kuongana ongana bana. Ima ufuate ama usifuate, shauri yako. Wewe nyinyi endeleeni kucheza karata, sisi tunawaangalia tu. Leo kuwa Muislamu, kesho rudi katika Ukristo. Lakini tunajua ni tumbo. Unaona? Na wanafanya hivi ukiwaangalia sana, hawatoki katika maeneo ya Kenya, wanatoka maeneo mengine mengine tu. Kumaanisha kule walikotoka kuna mengi waliyofanya zaidi ya hayo. Kwa hivyo mabwana kama hawa ni kuangalia sana, ni kuangalia sana. Unasema fulani amesilimu, fulani amekuwa Mkristo bwana, fulani ni Mkristo. Huyo bwana mara na swali nyakati za usiku, kama kuna mwingine alitoka West Pokot akasema yeye amekuja kubatizwa hapa Central SDA. Baadaye kidogo nasikia namuona, nasikia yuko msikitini kule sehemu za Pokot. Sasa nashangaa, mbona mtu asiwe na msimamo? Amantu billahi tu mastakama, watu waamini Mwenyezi Mungu na wawe na msimamo, si mara mguu mmoja yuko huku, mara mguu mmoja yuko huku. Ndio kwa maana tukasema kanzu rudisha, na pia vile vile 914 ya imamu rudisha. Teremka.
Imetosha.
Teremka.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha nenda zangu kwa kile aliyenipeleka, mtanitafuta wala hamtaniona tena.
Ndio. Maliza. Ndio. Wala Jamani, Yesu anasema bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi, mtanitafuta wala hamtaniona, nami Yesu nilipo ninyi hamwezi kuja, nyinyi hamwezi kuja.
Hamwezi
Kwa hivyo pale alipo Yesu, jamani, aliyekwenda akamkamata ili kumsulubisha ama kumtundika juu ya mti nani? Unaona bana?
kabisa.
Maandiko yameelezea wazi, sisi Waislamu tuna imani ya kwamba Yesu hakufa na Yesu atarudi na atakufa kama watu wengine na atahesabiwa kama watu wengine, sio mimi nimesema. Na si kwamba atafufuliwa Yesu na mimi nafufuliwa pia vile vile. Wakolosai 3:3, teremka nayo andiko langu la mwisho.
Wakolosai. Nasikia kuna dakika 5.
Wewe ananiambia ndio nakwisha.
Ai 15 kwani anaita 15 na ule 20? Ah, hii ni 15 minutes bana.
Ulikuwa umeweka stopwatch?
Hii stopwatch hapa.
Oh. Ukiona shindano ikiingia tulia tu. Walimu washafika. Mimi ndio naitwa Arab Tingisa. Ama una habari? Dasha ananijua. Teremka.
Wakolosai 3:3.
3:3.
Atakujua.
Hana habari. Mimi naomba mambo wote jikoni. Teremka.
Wakolosai 3:3.
3:3.
Nafika mwalimu.
Teremka haraka haraka.
Ndio vitabu hapa mpya mpya. Wakolosai 3:3.
3:3. Ndio.
Inasema kwa maana mlikufa na uhai wenu mmefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Ndio. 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 Sasa Wakristo wanaambiwa mlikufa na uhai wenu umefichwa ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Teremka.
Inasema Kristo atakapofunuliwa,
Ndio. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi
aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu wa Mungu. Yaani sisi wa Kristo, yani wa Kristo watafufuliwa pamoja na Kristo wakati huo siku ya kiyama. Sasa mimi nashangaa huyu Yesu aliyefufuka akarudi akafa tena, itakuwa ama alikufa tena akarudi akafufuka? Ndio maandiko yanasemaje? Wakorintho wa kwanza 15:15
Wakorintho wa kwanza 15:15.
Inasemaje?
Inasema hivi 15:15 Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, nimefika.
Teremka. Chairman, isije nikawa tumekudhulumu bwana.
15:15.
Kama time yako imekwisha unasema tu. Unajua tunaongoja leo Yusufu yuko hapa na mimi niko hapa. Tutaona habari zinakwendaje.
Inasema Naam.
Ndio. Naam.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo,
ambaye tumemshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo,
ambaye hakumfufua.
Ambaye hakufanyaje?
Hakumfufua.
Kumbe maandiko ya Biblia inasema Yesu hakufanyaje?
Hakufufuliwa.
Ala, na wale wanaotegemea kifo na yani kufa na kufufuka kwa Yesu ndio wameokolewa. Yesu kumbe hakufanyaje?
Hakufufuka.
Jamani, msiba. Alafu jambo lingine mimi hushangaa sana. Pastor anahubiri Jumamosi ya kwanza ama Jumapili ya kwanza anahubiri ya kwamba ukimkiri Yesu Kristo ndio mwokozi wa maisha yako utaokoka. Yaani ukiamini Yesu alikufa pale msalabani, yaani umeokoka. Kisha Jumapili ya pili anasahau, anasema kila mtu atauchukua mzigo wake. Sasa ni mzigo gani Yesu aliuchukua na mzigo gani ambao kwamba kila mtu ataweza kuchukua? Kwa hiyo dakika ambazo kwamba zinakuja za 10, hizo 10 za mwisho tunawasubiri sasa walete hao vijana Wachanga wachanga au vijana au mwalimu mwenyewe unapanda, tunawasubiri tu, na kama wana habari zaidi tutaongea.
Haya, kwa hivyo dakika 20 zimeweza kupita awamu ya kwanza, tunarudi katika awamu ya pili, na ushauri wangu kama mwenyekiti ni kwamba kama una jambo na mtu unaweza kumuita mahali tu mkinywa kahawa mzungumzie huko. Hapa tunakuja kuzungumzia habari za mada, elimisha watu. Hizi porojo zingine hizo ni huko pembeni pembeni. Naomba atakayefuata usijibu porojo, atakayekuja pia asije akawa nikaingia katika porojo zile. Kwa hivyo mwalimu wa awamu ya pili, dakika 10.
Kwanza hata mimi sitarudia hiyo ambayo mwenyekiti ameongelea, maana nimeona hata inafuruga mkutano. Sisi hatukuletwa hapa na kanzu. Hapa ni mada, Yesu alikufa ama hakufa? Mwalimu ambaye mimi nimemsikiliza kwa makini tangu aanze mpaka amalize, sijaona andiko hata moja ametoa ambalo limesema Yesu hakufa. Sijaona. Mimi kile nimeona ni maandiko ametoa ya kulalamika. Kwa mfano, kuna andiko ambalo amelitoa likasema utakufa siku utakayokufa. Kwa hivyo akajenga hoja akasema bado, maana andiko linasema utakufa, kwa hivyo bado. Sasa mimi naomba nivunje hiyo hoja kwa andiko. Msomaji, nipe 39:30 Qur'ani, alafu utakapokuja Yusufu ama Abubakari uje uniambie tena huyu naye amekufa ama bado.
Niko
Hebu soma andiko hiyo
39:30 inasema, akasema Mola wangu,
Qur'ani. Hey. 39:30.
oh samahani, 39:30 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Inasema hivi,
Ehe.
inasema kwa yakini wewe
Ndio. Kwa yakini wewe
utakufa, utakufa.
utafanyaje? Sasa mimi naomba mniambie huyu naye ambaye ni Muhammad anaambiwa utakufa, tayari amekufa ama bado? Kama jambo likisema uta bado halijatimia, ina maana Muhammad pia yeye yuko hai. Sasa mmoja mtuambie Muhammad yuko hai ama amekufa kama andiko lilivyosema? Hiyo nafikiri mtu aliye na akili zake jawabu analo mfukoni. Kitu kingine ambacho nimegundua, Waislamu Qur'ani hawajui. Maana andiko ambalo limetumika leo ni andiko linaonyesha ya kwamba Qur'ani yenyewe, labda tuwafundishe Qur'ani 4:157. Hiyo andiko haisemi Yesu hakufa.
Inasema,
Andiko hilo halisemi hivyo. Andiko linasema kuna watu wanasema tulimuua, wanaambiwa hamkumuua, si ati haukufa. Hakuna andiko kama hiyo. Na kama kuna andiko kwa Qur'ani Yesu hakufa, litolewe leo kunyeshe mvua ya makunguru. Hakuna. Hata unakula kalamu toe wapi? Soma hiyo.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
hali, unaona hao ndio hawakumuua, si ati ya kwamba hakufa. Sasa yule ambaye alimuua Yesu ni nani na ni nani alikuwa muue? Nipe Qurani 3:55 na mngojea Yusufu na 6:60, maana yeye anasema ni kulala. Hata Yesu alilala alafu akanyanyuliwa mbinguni akiwa amelala. Hiyo ni uongo, hata hakuna mwanachuoni hata mmoja anakubali kitu kama hiyo. Soma hiyo.
pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Yesu, mimi nitakufisha.
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Hapo Allah mwenyewe anasema mimi ndio nitakufisha, si Wayahudi watakufisha, mimi ndio nitakufisha. Hebu nipe hiyo 6:60 Qurani.
6:60.
Hili neno kufisha lina maana mbili, linaweza kuwa kulala au kufa. Sasa ninataka leo nijue Hii aya 3:55 kufisha kwenyewe ni kulala ama ni kufa? Soma andiko hiyo.
Inasema hivi katika 6:60 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inasema naye ndiye anayekufisheni,
Naye ni yeye ndiye anayekufisheni.
anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Kumbe kulala pia kunaitwa kufisha, sawa?
Ndiyo.
Na kufa bado inaitwa kufisha. Sasa kwa maana kulala kunaitwa kufisha na kufa kunaitwa kufisha. Hii kufisha ya Qur'ani 3:55 ni kufisha ya kulala ama ni kufisha ya kufa? Nichukulie Qur'ani iko hapa ya green, unipe hiyo hiyo aya 3:56. Wanachuoni wanasemaje? Ndugu yake Mtume Muhammad anasema ni kulala ama ni kufa? Leo tujue kati ya walimu wa Nakuru na wanachuoni wa Kiislamu nani wanasema ukweli. Changamka na andiko hiyo haraka haraka.
Inasema katika 3:56 inasema hivi, mutawafika inavyotumika hapa,
Ndio. Ndio. Mtawafika. Lani hiyo mtawafika inayotumika kwa hiyo aya?
neno mutawafika neno hili halina maana nyingine
Ndio. Neno hilo halina maana nyingine.
isipokuwa maana yake, maana ya kuchukua roho,
Kufanyaje? Kumbe hiyo mtawafika, hiyo kufisha iko hapo, si ya kulala, ni ya kuchukua nini?
ya kuchukua roho au kufa.
Yaani kufanyaje? Yao kufa. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa Qur'ani aliuawa na Allah. Allah ndiye alimuua Yesu, si Mayahudi. Kwa hivyo Allah alimuua Yesu. Mwalimu wangu, nipe katika ukurasa wa pili, ni hakika ama ni ndio?
Niko inasema kuwa Nabii Isa amekufa
Kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa
ni jambo la hakika kabisa.
lisilo na kinyume.
Basi hiyo kufa kwa Yesu, ukiona mtu anakataa si Muislamu. Funika hiyo Qur'ani. Tunauliza Biblia. Biblia unakubali Yesu kafa? Maana leo tunazungumzia kifo cha Yesu. Alikufa na kufufuka. Huyu ambaye ametoka hapa Abubakari amesema Yesu hakufufuka. Akatoa andiko gani? 15:15 wa Korintho wa kwanza, akasoma nusu. Hiyo inaitwa ujanja wa wahadhiri hao wa Kiislamu. Sasa kama wewe unawasikiliza hivyo utapotea tu bure, maana wanasoma andiko nusu. Soma maliza sasa.
Inasema hivi, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa kuwa tumemshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndio. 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 Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Maana kama wafu hawafufuliwi,
kama wafu hawafufuliwi,
Kristo naye hakufufuka,
kumbe hiyo andiko inasema kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufanyaje?
hakufufuka.
Anisomee hapo hapo hiyo 15, soma 20.
Inasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Lakini sasa Abubakar amesoma hapo, amesoma 15 tena akakata nusu, si ndio?
Hakusoma. Ndiyo,
Sasa tunasemaje huyu mtu si muongo? Kama angekuwa anafundisha ukweli angesoma mpaka hapo kwamba Kristo kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka, lakini sasa Kristo amefufuka. Kwani amefufuka alikuwa amefanyaje? Si alikuwa amekufa? Mwalimu wangu, nipe kitabu cha Luka 23:52.
niko
Hebu sema hiyo.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Hey, huyo mtu alienda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka kupewa mwili wa Yesu.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Hey, kumbe mwili wa Yesu ulifungwa nini?
sanda ya kitani,
Hivi Waislamu wanafungaga sanda mtu wako hai?
mtu aliyekufa, sanda ya kitani, amekufa
Na Yesu alifungwa nini? Kumbe alikuwa amefanyaje? Mtu akifungwa sanda hupelekwa wapi?
kaburini,
Sasa wacha tuone kama alipelekwa kaburini. Teremka chini.
wakauweka katika kaburi, kaburini, kaburini.
Kumbe mwili wa Yesu ukawekwa wapi? Ukawekwa wapi? Kwa hivyo Yesu alikufa na akawekwa kaburini. Alifufuka ama hakufufuka? Naomba unisaidie kitabu cha Mathayo 28 mstari wake ni wa 5.
Inasema hivi katika 28:5 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio. Ndio.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
usiogope nyinyi,
msiogope nyinyi.
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Aliye maliza.
Hayupo hapa, kwani
Nyinyi Waislamu wanakuru ama maandiko? Maandiko yanakubali Yesu kafa na kafufuka, nyinyi mnadai hakufa. Mimi naomba andiko moja lipatikane leo. Walimu wa Kiislamu watoe andiko leo, Yesu hakufa, si hawakumuua. Hata kuna wengine walikufa na wali. Hebu nipe hiyo Qur'ani 8:17 hiyo Qur'ani. Manabii wengine waliuawa, akina Yohana Mbatizaji wanawaita Yahya, na watu wakadai wamewaua, lakini wanajibiwa na duaje? Soma hiyo.
Ninasema hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Hamkuwaua nyinyi, Unaona, walidai wamewaua wao, lakini wanaambiwa sio nyinyi mliua, Mungu ndiye aliyeua. Maana yule ambaye ana uwezo wa kuua ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu alikufa, Wayahudi hawakumuua, yule alimuua ni Allah kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hivyo Yesu kafa kwa mujibu wa maandiko. Naomba mwalimu atakaye kuja atoe andiko Yesu hakufa.
Haya, ujumbe umefika kwa walengwa. Kwa hivyo naomba dakika zingine 10 kwa mwalimu wa Kiislamu aweze kuja kujitetea ndani ya dakika 10 ili naye pia tumsikilize. Karibu Yusuf,
Huyu hajajua kujitetea kotini.
jitetee hapa hapa.
Bwana mwenyekiti, nilikukataza nikakwambia kujitetea ni mambo ya kotini. Statement police station. Habari kwa watu wa Inooro, hapa ni maandiko. Na unaleta mambo ya kujitetea na sioni jaji hapa na wakili. Ushindwe katika jina langu. Naingia katika muda wangu, najua shabonyeza huyu. Hawezi, mimi siwezi achiwa hata sekundi. Najua yale maneno naongea hapa yanaguza mpaka katika nyoyo. Kwanza sijasikia Dasha mahala ametoa andiko linalosema Allah alimuua Yesu. Hiyo ni maneno yake pa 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 bila maandiko, kwa sababu Qur'ani inasema nini? 345. Mimi sijasikia Allah akamuua Yesu, sijasikia hiyo.
345.
Wewe umesikia hiyo andiko?
Sijasikia hata moja.
Hiyo labda hiyo ameandika. Unajua Dasha huandika hizi vitabu, kama mtamjua ni msanii. Tena chini, nafsi yoyote isipokuwa
Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
wapi Allah alitoa amri Yesu afe, ikipatikaniwa naenda kanisani. Maana nafsi haitoki isipokuwa kwa amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Akaenda ile 157 anasema hao hawakumuua lakini Allah alimuua. Twende tafsiri ya Kashif ukurasa wa 13 hapo katika kipengele cha kwanza anasemaje? Mwanazuoni mkubwa sana hapo, anategemeka ama anategemewa na madhehebu makubwa makubwa ya Kiislamu. Inasema nini?
Wala hawakumuua
Wala hawakumuua kwa yakini,
kwa yakini, bali Mwenyezi Mungu alimuinua kwake
bali hapo moja hapo juu
juu kabisa. Inasema na hawakumuua
ndio hawakumuua wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubu.
Anasema hao kina nani? Teremka chini,
Inasema lakini alifananishwa.
ndio Mayahudi.
Mayahudi
Hao ni Mayahudi. Kwani wewe unafikiria kina nani walikuwa wanamkamata Yesu?
Sawa kabisa.
Mayahudi
waling'ang'ana, walipong'ang'ania kumuua Bwana Masihi Isa,
walipong'ang'ania kumuua Bwana Masihi Isa,
Mwenyezi Mungu alimfananisha
Mwenyezi Mungu, sikiliza, hiyo ni mpya. Mwenyezi Mungu alimfananisha,
mmoja wa wenye makosa
amekuja kuangalia, hiyo ni mpya, hajawaiona. Aliwafananishia mmoja wenye makosa
anayestahiki kuuliwa.
anayestahili kuuliwa.
Inasemekana kuwa mkosaji huyo alikuwa ni Yuda ambaye aliongoza shambulio dhidi ya Bwana Masihi.
Mkosaji huyo alikuwa ni Yuda. Kumbe Qur'ani inatueleza kabisa yule aliyesulubiwa ni Yuda Iskariote. Sikiliza maneno
Mayahudi wakamkamata,
Mayahudi wakamkamata Yuda, wakamwadhibu Yuda na kumsulubu Yuda,
wakamwadhibu na kumsulubu kwa kufikiri kuwa ni Bwana Masihi.
wakifikiria kwamba ni Yesu. Ndio Qur'ani inasema walifananishiwa mtu mwingine, wakamdhani ya kwamba ni Yesu.
Baada ya kumsulubu akawa hamuoni mwenzao Yuda,
Baada ya kusulubu ikawa tulisulubishana, lakini yuko wapi Yuda?
wakaduaa na kusema, ikiwa aliyesulubiwa ni Masihi,
Wakadua na kusema ikiwa aliyesulubiwa ni Yesu,
basi yuko wapi mwenzetu?
basi yuko wapi mwenzetu? Maana maandiko anasema nini? Mathayo 24:36. Sikiliza vitu
Mathayo 24,
36. Lazima aje hiyo kitabu hajawahi ona. Hapo tuna kila siku tutakuwa nakuletea vitu vipya. Tena chini.
Mathayo 26 ngapi mwalimu?
24:36 Mathayo.
24:36
Biblia inasema nini? Yesu anasema nini?
Inasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile,
Nataka ole wake atakaye msaliti mwana wa Adamu,
ole wake atakayemsaliti mwana wa Adamu.
maana atajuta, heri asingelizaliwa. Hilo ndilo andiko ambalo Yesu alikusudia Yudas Iskariote. Ndiye anasema ole wake atakaye msaliti mwana wa Adamu, maana hebu 24 hiyo 26
24:26 Inasema basi akiwa yuko ndani.
ndio. Haina matatizo, nikija tena nitakuwa nimelitoa tayari. Hiyo inakuwa kwa kompyuta era, sisi ni wanadamu. Lakini andiko linasema ole wake atakayemsaliti mwana wa Adamu, maana atajuta, heri asingelizaliwa. Maana Yesu ana, yani huyo ndiye atabeba mahala pa Yesu na Yudas Iskarioti ndio ujue kwamba ndiye kasulubiwa. Walipoenda kule na wanajeshi, tuangalie kama alimtambua Yesu ama hakumtambua. Twende katika kitabu cha Yohana 18:2. Mambo mapya haya.
Yohana 18:2, 18 mstari wake wa pili.
Ndio. Harakisha, maana kuna andiko moja lazima tumweke sawa, ati la Mathayo, ati Yesu alikufa akawekwa kaburini alafu akafufuka. Hii ni movie. Yaani huyu anatuletea movie na starring ashakufa. Na movie inaendelea. Na Yuda hakuna, alishakufa.
Na Yuda yule aliyetaka kumsaliti
Na Yuda yule aliyetaka kumsaliti Bwana Yesu
alipajua mahala pale,
alipajua pahala pale,
kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko kwa mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
ndio akisha
Basi Yuda kupokea kikosi cha askari
anaangalia hiyo kitabu, niko nazo volume 30 hizo za Qur'ani. Teremka chini,
na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa
ndio akaenda huko na taa na mianga na silaha,
na mienga na silaha. Basi Yesu hali akijua yote atakayompata, akatokea
ndio Yuda amekuja na wanajeshi batalioni mzima pale, na taa na miega na mapanga na marungu. Ya Yesu akijua atakayomtokea.
akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Yesu ametokea sasa. Yuda yuko hapo, wanajeshi. Yesu anauliza, no mulera, ni nani mnatafuta? Yaani hata hawajui huyu ni Yesu. Na Yuda yuko mwanafunzi wake, hata hajui huyu ni Yesu. Anauliza, ni nani mnayemtafuta?
Wao wakamjibu,
Yo, usikie ni movie hii. Wao wakamjibu,
ni Yesu Mnazareti.
tunamtafuta Yesu Mnazareti. No, tuleta Yesu wa Nazareti. Ni muonete hadu. Sema chini.
Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia, atalilie stari huyo komando.
ni mimi
Unajua watu wanasema komando, komando, Yesu ndiye komando, anaweza komando.
Yesu. Yesu.
Komando akimbiaji? Starling atakimbiaje movie? Na hii ni movie ndani ya Biblia. Yesu akajitokeza akasema ni mimi.
Yuda naye
Ananikumbusha zile picha za kina Hongshang. Teremka chini.
na Chumchumpeng. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao,
Naye Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
na basi alipowaambia ni mimi,
Basi sasa sikiliza ndio ujue ni movie kabisa. Basi Yesu alipowaambia ni mimi, wote nyuma.
walirudi nyuma wakaanguka chini.
Ni movie hiyo, ni sinema. Hiyo sio sinema ndani ya Biblia. Alipowaambia action movie.
Action movie
Alafu huyu akazidisha. Sinema haikuishia hapo, akaua Stalin. Hebu tuone Stalin alipokufa, movie iliendelea ama haikuendelea? Akasoma Mathayo 28:5, anza 1.
28:5.
Ananiinulia vidole viwili, ameshiri huyu. Teremka chini.
Amechila 28.
Ndio. 28:1.
Hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha kupambazuka,
siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia
siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili, ndio, ndio, alikuwa ndio. Unaona hapo tunaambiwa waliokwenda kaburini ni wanawake wawili, na walipoenda pale kaburini walikuta jiwe limeondolewa, alafu naye yule malaika aliyeondoa jiwe amelikalia hapo nje. Sawa?
kabisa.
Hebu tuangalie hii movie vizuri, tumuulize Yohana, vipi na wewe ulionaje ile movie 21 Yohana? Sikiliza vitu.
21 Yohana.
Ndio.
Baada ya hayo
Baada ya hayo,
Yesu alijidhihirisha tena.
ndio uko 21.
21. Hata siku ya kwanza ya juma,
Ndio. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado,
hapa alienda peke yake. Ile inasema walikuwa wawili. Yaani kila msimulizi wa movie unajua lazima aweke mbwembwe zake. Yule aliona wawili, huyu aliona mmoja. Teremka chini.
akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Akaona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Basi akaenda mbio,
Kumbe hakuona nini?
hakuona mtu wala malaika,
Hakuona malaika amekaa chini.
hakuna mbio.
Alitoka akaenda. Marko ndiye aliona miujiza zaidi. Twende Marko 16:1.
Inategemea movie uliona aje.
Kila mtu akisimulia movie anasimulia kivyake. Kuna DJ Afro na kuna nani? Anaitwa Smith. Kila mmoja ana simulizi zake. Teremka chini.
Marko 16:1.
Ndio.
Hata sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalene, Maria mama Yakobo, Salome
Ndio. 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 Huyu aliona wanawake watatu kwa movie yake. Teremka chini.
walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndio.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Ndio. Wakakuta. Ndio. Ndio.
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha vingirishwa,
Waliona jiwe liko kando tu. Teremka chini.
nalo lilikuwa kubwa mno.
Ndio.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume.
Wakaingia kaburini. Kumbe huyu hii akina walipoenda watatu waliona malaika wapi?
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ndani ya kaburi
Ndani ya nini? Na ile ya kwanza walimuona nje ya kaburi amekalia nini?
amekalia jiwe.
Tutaamini gani? Hii movie imetushida. Salamu aleikum.
Complicated.
Complicated sana.
Haya, tunashukuru kwa pande zote mbili. Kwa hivyo tunaingia wakati wa uliza ujibiwe. Na alipomfuatilia mwalimu wa Kiislamu na kitabu amesoma pale, kitabu nzuri tu. Amesema kinaaminiwa na madhehebu ya Kiislamu makubwa, kumbe kuna mengine madogo. Haya, sasa ni wakati wa ulize ujibiwe, na tunaanza na upande wa Waislamu. Nyinyi ndio mnauliza kuuliza dakika 3, ujibiwe dakika 5. Karibu, jenga hoja yako ndani ya dakika 3, kisha majibu yatajibiwa dakika 5. Hapa kuna Muislamu wa nje, kuna Muislamu wa nje anataka kuuliza swali kabla hajapisha walimu.
Hata huyu ni wa nje, iko sawa tu, sio huku Nakuru.
Mimi mwenyewe mgeni nimetoka kaunti ya Nyeri. Vipi? Kwanza nashukuru sana hii kifo cha Yesu, kudai Yesu kafa, huwa kwetu sisi tunaona ni sinema, kwa sababu mara wanatuonesha Yesu amesulubiwa hivi. Kama hujaona hiyo, kuna ingine wanatuonesha amesulubiwa hivi. Sasa ni gani tutaamini, ya hivi ama hivi?
Yaani hii sinema yenyewe haieleweki, ni zile complicated sana, sijui ni ya kisayansi ama ni ya kidini. Unajua imani za wanasayansi ndizo hazielewekaki, maana sijui tulikuwa ndugu tukaja tukibadilika badilika. Yaani hii ya kifo cha Yesu inakaa hivyo hivyo. Hapa huo niko sahihi, iko na mambo ya kivyake, haieleweki.
Iko na mambo ya kivyake, haieleweki.
Umeona mara wanawake wawili, mara mwanamke mmoja, mara watatu, mara malaika amevingirisha jiwe amekaa akiwa peke yake.
Mara malaika amekalia, mara amesimama.
Na kuna ingine ya Luka hukusoma, kwa sababu tuko na dakika 3 kabla tuulize swali. Hebu twende Luka 24. 24 ngapi? 1.
24:1.
Ndio.
Ngoja mwalimu akiingia ni pa pa pa.
Hapa atajaza mate hapa. Teremka chini.
Inasema hata siku ya kwanza ya juma
Ndio. Hata siku ya kwanza ya juma kulipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Ndio. Angalia hii movie inaendelea. Wakakuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Ehe.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika
Ikawa walipokuwa katika huzuni, lile matubunye kagagolo, walipokuwa katika kufadhaika kwa ajili ya neno hilo.
kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao,
Yaani Luka anasema ndani kulikuwa na watu wangapi?
wawili,
Marko tulisikia aliona kijana ndani.
moya
Mathayo na yeye aliona mmoja wapi?
nje amekalia jiwe.
Hii habari hii ndio mimi ukataa. Siamini kwamba kuna wakili Mkristo atakayeamini hiyo kifo cha Yesu, ama jaji Mkristo anaweza amini kifo cha Yesu. Hakuna mwanasheria anaweza amini kitu kama hiyo, haieleweki. Sasa hapa tena kuna vijana, watu wawili wapi?
Nani?
Alafu wanawake walikuwa wangapi? Ndio ujue hii sinema ni hatari na haieleweki. Soma 10 ndio tumalize. Anashindwa, sijauliza swali, swali langu ni la mdomo tu. Teremka chini.
Inasema nao ni Maria Magdalene,
Ndio. Na wale waliokuwa pale ni Maria Magdalene, Yohana na nini?
Yohana, Maria mama Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao.
Hapa walikuwa wanawake batalioni mzima, huyu hata angeweza kujua ni wangapi. Swali, wapi Allah alitoa amri Yesu afe?
Haya, vizuri sana. Naomba nimpishe mwalimu dakika 5 aweze kushughulikia swali hilo. Kunaye yako tayari hapo?
Haya, kwanza nashukuru tena sana. Kwanza mwalimu ameuliza swali. Je, wapi Allah kamuua Yesu ama sivyo? Ndiyo swali yake.
Ndio. Wapi Allah akatoa amri Yesu afe?
Wapi Allah akatoa amri Yesu afanyaje?
Afe.
Wacha tumfundishe, tumpe elimu ya bure kwanza. Wapi Allah akatoa amri Yesu afe? Tusafiri katika Qur'an kwanza. Tuanzie hapo 3:55.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika
Naam. Inni mutawaffika
wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa min alladhina kafaru ila yaumil qiyama.
wa rafi'uka ilayya Naam. Safi. Maliza. Ndio. Tusome kwa
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu, mimi nitakufisha, nitakufisha, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu, kwangu, na nitakutakasa na hao waliokufuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Wewe Yesu, mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje? Maliza. Nitakunyanyua. Endelea. Safi. Na nitawaweka sisi wa Kristo juu juu ya hao Waislamu mpaka siku ya Kiyama.
Uislamu takbir.
Sasa wacha tuulize maana ya mtawafika, kwa sababu anauliza wapi Allah akatoa amri.
Haya, tusafiri katika kitabu cha hiyo nini?
Ibn Kathir.
Ibn Kathir. Kibarua mzito.
Inasema inni mutawafika ayi mumituka nini nitakuua.
Naam. Inni mutawafika. Au mumituka. Aha. Safiri.
Waqala Muhammad ibn Ishaqa amatahu Allahu thalathati ayami,
Mungu alimuua siku ngapi?
siku tatu.
Safiri.
Thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua.
Baadaye akafanyaje?
Thumma rafa'ahu ilayhi, kisha amen.
Haleluya. Hao hawasomi Qur'ani, wanakuja hapa kufanya mazoezi kwa viwanja vya vita. Na kwanza hawa hawaeleweki.
Leo ni hatari
Madarasa wajenda, yani wanakuja hapa na wanajua Qur'ani, hatari sana.
hatari.
Wakuje wapita hapo kwa nini kwa Ibn Kathir kwanza. Mungu alimuua siku ngapi?
Siku tatu akamfufua, akamunyanyua kwake.
Baadaye sasa akakuja akasema, anakuja hapa akasema ya kwamba Abubakar ndiye amesema eti kauli ya Allah ama mapenzi ya Mungu ilikuwa kumnusuru masihi yake, yani kumuokoa Yesu. Lakini kwa kweli hapo hakuuawa wakati huo. Kwa sababu gani? Yohana 7 yake ya 30.
7:30 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi katika 7:30 kitabu ni cha Yohana, niko hapo, inasema hivi: basi wakatafuta kumkamata,
7:30. Safiri. Aha. Walitafuta kumkamata, lakini
lakini hakuna mtu aliyenyoosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
kwa sababu gani? Saa yake. Kwa hivyo saa ilikuwa hijaja bado, lakini wakati saa ilitimia, je, Yohana 19:18.
19:18 inasema hivi katika 19:18, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu
Inasemaje? Yohana Injili. Walimsulubisha huku. Mmoja huku na mmoja huku, na Yesu
katikati.
Yesu katikati. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, muda umeisha. Asante.
Hai, Kristo aliye anaweza taka kuuliza swali Waislamu. Kando na walimu, unaye kule nje? Hai, walimu, karibu. Dakika 3 swali.
Naam. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao hawajapata neema kuwa Wakristo, na maanisha rafiki zangu wa mkono wa kushoto, yani Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihati, alladhi kana qabla al-makan wa huwa yakunu qabla al-makhluq, alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu, law kana kaifa kana yakunu, alladhi amatahu thalathata ayami thumma ba'athahu thumma rafa'ahu ilayhi, huwa sayyiduna Yesua kalimatu haqqu ibn Allah. Amma ba'd, amma ba'd, thumma amma ba'd. Kwanza, jambo la kwanza namshukuru Mungu ambaye alimuua Bwana wetu Yesu siku tatu, kisha akamfufua, kisha akamnyanyua kwake. Na huyu ndiyo neno la kweli ambaye katika yeye mema yote na ukamilifu wa Mungu unapatikana. Ama baada ya hayo, nimesikia hapa walimu wa Kiislamu wanapokuja hapa, hakuna kitabu chochote duniani kinachokataa Yesu hakufa, lakini kunayo kitabu ambayo inasema hawatamuua. Maana watu wote wanakufa, si kwamba wanauawa. Anaweza kufa kwa ajali ama kwa ugonjwa, lakini amekufa. Na mada ya leo, je, Yesu kafa? Na ndiyo swali yangu ninakuja uliza, kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, kunayo andiko inayosema Yesu hautakufa. Nisikilize vizuri, kuanzia Suratul Fatiha si hawatamuua. Maana mwalimu wa Kiislamu anaweza kuja hapa atoe 457 ya kwamba hawatakuua. Siulizi hivyo, hautakufa. Maana kwa mujibu ya Qur'ani Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Sasa ninauliza, je, hiyo nafsi ya Yesu kuna mahali Allah alisema wewe Yesu hautakufa? Si hawatakuua, si hawatakuua, hautakufa. Nataka mwalimu ambaye atakuja jibu akuja anipe hiyo andiko, Yesu hautakufa, si hawatakuua.
Haya, swali limeeleweka. Kwa hivyo Yusufu, karibu.
Nashukuru sana kwa himdi za kufuru nyingi tu zimeletwa hapa. Kwanza, kitu cha kwanza, aliyetoka hapa yule aliyetoka mwanzo amesema, unaona wale hata madarasa hawajaingia. Sasa mimi nashindwa ni madarasa gani kasoma yeye inayomuonesha atoke kwa Uislamu aende kwa Ukristo? Madarasa ipi kasoma huyu? Ila na ni madarasa ipi ilikuonesha ulisoma? Sasa akienda Tanzania unaenda msikitini kusilimu, unachangiwa pesa. Na tena kanzu ya Uislamu tumesema urudishe. Kwa hiyo ulimpa kanzu huyu. Yaani huyu hao unaona hapa. Huyu video ambayo itafuata hapo nyuma yake mtaiona akisema kulingana na swali aliyouliza, zile tactics ambazo wanazitumia katika kanisa ya Wasabato baada ya kupewa pesa na kuabiriwa nyumba. Inakuja hapo nyuma ya video. Kumbuka editor.
Haya,
Hao watu wa kulipwa tu. Kwanza katoa andiko kwamba akatoa Ibn Kathir tafsiri ya Mutawafika, akasema maana yake nitakufisha. Alafu akasema atakayemuua Yesu ni Allah, lakini hatukuona Allah amembeba Yesu akampeleka msalabani. Kifo cha Allah unakufaka kifo cha
kwa kawaida
kawaida, lakini huyu kapelekwa juu ya msalaba, kapigiliwa misumari. Allah ndiye alimpigilia juu ya msalaba. Hii ni movie, ni sinema. Unajaribu kujustify kitu ambacho hakuna. Tena kufa ati alimuua siku ngapi?
ya kitatu
Kweli kufa maana yake nini? Twende katika Suratul Abasa walaila Suratul Ama walaila libasa wanahara maasha.
ama
Anacheka, ashaelewa.
hapo inasema
Ndio.
wanaulizana habari gani?
Anataka ile.
Walaila libasa. Ngoja kidogo tu,
Iko mwanzo mwanzo tu wa hizo haya.
shafika ustadhi hapa, tuko sawa kabisa, usiwe na wasiwasi.
Naam. Sawa, soma, muda unapoteza.
Inasema aya yenyewe ndio bado kidogo tu mwalimu, ngoja tu kidogo.
Naam. Harakisha, time hakuna.
Ngoja mwalimu.
Aya, wewe wakati unatafuta twende Luka 12:31, maana utaishi hapo na ni aya iko mwanzo tu.
Mwalimu, unajua mpaka usome uipate aya yenyewe.
Naam.
Aya Luka ngapi?
Luka 12:31 ama 32.
12:31.
Ndio.
12:31.
Ndio.
Aya nimepata. Aya inasema ya 9, na tukaufanya usingizi wenu kama kufa.
Ni aya ngapi? Ndio. Mwenyezi Mungu akafanya usingizi ni kama kufa. So kama siku tatu, kalala siku ngapi?
3.
Tena chini.
Na tukaufanya usiku kama nguo mnalofunikwa.
Kumbe usingizi ni kama kufa, na ndio unakuta.
Na tukafanya usiku, tukafanya mchana kama kufufuka,
Kumbe kulala ni kama nini?
kama kufa.
Na ndio hii mimi nitakufisha. Maana tafsiri yake inatoa ipi? 670, 660. Nilisikia Dasha akisema, najua atakuja na 660. Kwa nini imefutwa ndani ya Qur'ani nisikuje nayo? Ndio hiyo. Hiyo hapo.
660.
Aya,
Naliangalia na huzuni kama ni mimi nipeleka kanisani.
naye ndiye anayekufisheni,
Naye pia naye aliyekufisheni,
anayekutieni usingizi wakati wa usiku,
anayekutieni usingizi wakati wa nini?
Wa usiku
Kumbe Yesu kafichwa, yani katiwa nini?
usingizi.
Lakini yake ikawa amelala siku ngapi?
Tatu
Kisha akanyanyuliwa kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
12 hiyo 32 Luka.
12:32.
Ndio. 32.
12:32.
Na ule jamaa arudishe kanzu. Sisi hatukuambia mnasilimu mkitoka, mnasilimu mkitoka. Yote kuniambia una kanzu 20. Mimi niko na boksi nzima ya kanzu ambayo hujawahi ona. Wewe hata wakati ulislimishwa hujawahi valishwa kanzu kama hiyo. Moja inauzwa 8,000. Haya. Hata imeisha. Na muda umeisha.
Hata swali ya ujibu.
Na ndio tumemaliza sasa. Na hii wakati wa saa.
Mbona una hasira hivyo kijana?
Wache hasira kufanya mkutano.
Acha hasira baba, acheni hasira.
Wewe baba kuweka mshemani na jambo
Hawa na hasira sana.
kufanya mkutano.
Najua ukweli unauma. Lakini hayo maneno yaishe baba. Hatuna ubaya.
Imeisha moto imepotea. Stima imeenda. Hebu nimepotea.
Paulo na Sila. Omba milango zifunguke bana. Sadakta. Ah. Baba kesho.
Nitoe. Amesema nitoe.
Unaona
Nitoe. Basi.
Ataweka nyingine.
naitwa wewe, tuweke nini wapi? Ya projector.